Mechi hii tunafuata na uchambuzi. Bila shaka watazamaji wako tayari kusikiliza kile ambacho wamekiona kutoka pale dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Friji Bovu, dakika 90 umezitazama vyema kabisa, tuambie namna ambavyo tunaona wametoka sare ya bao 1-1 ambapo wanakwambia amekuja kusafisha Al Ahly.
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa kimkakati sana. Kipindi cha kwanza wananchi walikuwa na nafasi ya kuweza kupata goli mawili hata, lakini walikuwa wanapoteza nafasi kama mbili, ambako alipata nafasi Maxi Mpia Nzengeli alishindwa kutumia, lakini pia Allan Okello kuna moja shoot alipiga, lakini Mohamed Shobi aliruka akapunch. Lakini baada ya hapo wanafanya makosa National Ahli, Aliou Dieng wanapata goli nzuri sana Young Africans, bao ambalo linafungwa na Ibrahim Abdullah Bacca. Pacome Zouzoua aliondoka na kijiji chake na anafunga bao Ibrahim Bacca. Mara baada ya kufunga goli tukajua labda Yanga anaweza akaongea. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri sana na Yanga pengine wangepata goli la pili, mechi wangeifanya ingekuwa ngumu kwa sababu tayari Ahly walishakubali. Lakini walipokuja kuruhusu bao likifungwa na Aliou Dieng ndo makosa alikofanyika, kwa sababu Ahly siku zote wakisha kufunga alafu dakika kadiri zinavyosogea wao wanaanza kupoteza muda, kama ambavyo tulikuwa tunaona kuna muda hadi Trezeguet captain anatoka anakubali kutolewa na Bachela kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anajua point moja kwa ina faida zaidi. Lakini bado Young Africans kipindi cha pili walipoteza pia nafasi za wazi. Kuna nafasi moja Pacome alipata, kuna nafasi nyingine Dube ameipata, anaacha mpira unaenda nje. Mahesabu yao hayakuwa mazuri sana, lakini pia hata kocha leo alianzisha wachezaji wazuri, kwa sababu Pacome alianza, game plan yake ilikuwa nzuri sana, lakini eneo la kushoto ndo mtihani, kwa sababu alianza mtaalam Boka, lakini Boka kwangu mimi huaga hana end product nzuri. Mara zote amekuwa ni mzuri kukaba zaidi, lakini katika eneo la mwisho kupiga krosi nyingi zimekuwa hazina faida na ndo baadaye ukaona amemuingiza Mohamed Hussein Tshabalala, lakini ilikuwa too late. Okello pia alienda nje akaingia Mwenda. Kwa hiyo utaona leo alipaswa Mwenda pengine kuanza, alafu angetumia mabeki wake labda Job pamoja na Mwamnyeto ama Baka ili kuhakikisha basi timu ina flow vizuri. Kwa kwangu mimi Ahly hii ni timu ya karne. Hii ni timu ambayo inapokutana na timu ambayo haichezi kwa discipline itakuadhibu. Ina wachezaji wenye klasi ya hali ya juu sana. Ahly hawa timu ambayo inaihofia, hata ukiwauliza wewe, timu ambayo inahofiwa na Ahly ni Simba Sports Club. Yaani when it come kwenye ardhi ya Tanzania, Ahly akijua kabisa anaenda kucheza ardhi ya Tanzania, timu ya kwanza ambayo anaihofia ni Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa mara nyingi sana. Ahly amefunga Simba mara moja katika miaka yote ambayo amekuwa akikutana. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, Yanga ameshindwa kuvunja rekodi ya Ahly kwa sababu alimfunga Ahly, nakumbuka, ukiachana msimu juzi, msimu wa nyuma yake ile Yanga anaenda katika hatua nyingine, Yanga alimpiga Ahly katika sare ya 1-1. Ahly alitangulia kupata bao, alafu Pacome Zouzoua akaja akasawazisha. Lakini angalia kwa upande wa Simba, Simba amekuwa akifanya balaa. Anamfunga kila kukicha, tena anamfunga magoli mazuri sana. Kwa hiyo when it come to CAF Champions League, Ahly wanapokutana na Simba tuwaga tunaona mechi nzuri, lakini Young Africans wanakosa ile discipline, lakini pia ile tactical awareness, namna ambavyo wachezaji wanaelewa mbinu na namna ambavyo wachezaji wanapaswa kujua kutumia nafasi, hiyo ndio shida. Lakini pia tactical switch ya wachezaji, ukiangalia Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, to me was bad kwa sababu Max alikuwa anashuka sana chini. Kwa Pacome anakuwa yuko juu hadi apige pasi zimfikie Pacome ilikuwa ni mtihani. Lakini kingine ni kwamba Max ni uchoyo ambao pia unaendelea kukithiri kwake. Yaani ni mchezaji fulani ambaye ni kweli Yes, binafsi sana.
Ni binafsi.
Anaweza akafika eneo la mwisho. Unaona kabisa hapa akimpa labda mchezaji kama Pacome au Depu anaweza akafunga, lakini Max analazimisha, alafu mwisho wa siku hakuna anachokifanya kwa sababu hawa Ahly wako very aggressive, wako very quick. Unapofanya tu mistake moja wanaingia uvunguni wanachukua. Yaani unapopiga kabla mpira hujakuta tayari wameshajua mpira unaenda kwa nani, wanaenda wanaokoa na maisha mengine yanaendelea. So to me Ahly mpaka sasa ana pointi zake 7. Ukiangalia ana pointi 8 sasa. Ukiangalia yuko pale kileleni. Yanga ana pointi zake 5. Alafu hawa jamaa wawili kila mmoja yeye ana pointi zake 2. Na ukiangalia sasa shughuli ambayo ipo ni kwamba mechi iko baadaye kati ya FAR Rabat pamoja na JS Kabylie.
Hiyo ndio itakwenda kuamua.
Itaenda kuamua kwa sababu kama FAR Rabat atashinda au JS Kabylie watakuwa na 5 kila mmoja.
Kila mmoja.
Kwa hiyo kama itatokea hivyo, it means kwamba shughuli itakayekuwepo sasa ni kwamba nani anatafutwa kwenda hatua robo finali, kwa sababu hii mechi ya leo Yanga wao walitamba wakasema hii mechi wanaiweza na hii mechi wanaitaka na wanajua hapa ni Guantanamo Bay. Usiongee ukamala, lakini pia wakati unazungumza ujue unaongea unakutana na nani. Hawa ni Ahli, mabingwa wa karne, hawa ni mabingwa wa muda wote wa michuano hii. Watu walikuwa wanasema kwamba Imamu Ashura hayupo, labda kutakuwa kuna ahueni, kutakuwa kuna nafuu. Imamu Ashura hayupo, lakini angalia watu waliocheza pale, angalia namna ambavyo tumeona kazi kubwa ameifanya. Reda Slim alivyoingia alionyesha kazi kubwa sana alifanya. Ramdan alivyoingia alifanya kazi kubwa sana. Angalia Marwan Atia, angalia pale Mahmoud Trezeguet kazi aliyokuwa anaifanya. Tunaona kazi ambayo alikuwa anafanya ni kazi kubwa ya wanaume, kwamba anatoka chuma anaingia chuma, lakini tactical awareness, tactical discipline, wanajua kucheza ugenini. Na nikwambie Ahli huwa wanawekaga nguvu sana wakiwa nyumbani kuliko ugenini, lakini utashangaa wameweza vipi kwenda kupata matokeo hapa katika ardhi ya Zanzibar ambapo siku zote wakiwa ugenini wanakuwaga wanyonge, wala waga watumii nguvu kubwa kama ambavyo wanatumia wakiwa nyumbani. So Yanga bado wanaonekana ni wadhaifu, wadhaifu kwa Ahli na bado hawajapata dawa ya kumfunga Ahli ile ya moja kwa moja, kwa maana kumpiga na uchukue pointi 3. Yaani wao zaidi ni ile utafungwa, utasawazisha, mtaondoka sare hivyo, lakini mwisho wa siku Ahli hata ukiniambia kati ya Yanga na Ahli timu gani ilicheza vizuri? Ahli amecheza vizuri sana.
Leo hii.
Tayari watu wanapiga hapa.
Pole sana.
Ahli amecheza vizuri sana. Yaani cheza vizuri sana.
Muda wote Anakuja,
Muda wote amemiliki. Anakuja kwako. Yaani haijalishi kama eti yuko ugenini. Yaani kama vile yuko nyumbani. Anakuja kwako kila wakati, anakukamia na mwisho wa siku kweli Yanga alikuwa anatoka mchezoni. Kwa upande wa Yanga wachezaji wachache nitawapongeza. Mtu kama Baka amecheza sana vizuri leo, hajawa na makosa makosa yale. Lakini pia Baka huyo amefaa vizuri, hajawa na kadi. Lakini pia angalia kazi nzuri aliyofanya Mwamnyeto, pia nitampongeza ingawa kuna makosa alifanyika goli kafungwa. Lakini kazi aliyoifanya Damaro Kamara, to me one of the best leo, alikuwa kwenye ubora mkubwa, hakuwa na kadi ya njano na alikuwa anapiga sana mashuti, alikuwa anajaribu akiwa nje ya 18, lakini pia alikuwa na uwezo wa kupiga pasi, alikuwa anapanda anasogea juu. Lakini lile lidude Aliou Dieng, yule sio mchezaji wa kawaida.
Kwa nini?
Aliou Dieng sio mchezaji wa kawaida.
Ni
Unajua kuna tenki alafu kuna boza, lile liliboza lile. Kwa sababu maji hayaishi. Anaweza kagawa maji na gari lake la boza lile Sinza yote akailisha Aliou Dieng. Kwa sababu kwanza ana nguvu, energetic, alafu pili ananyumbulika. Ule mwili wake ulipokuwa mkubwa, kwa lugha nyepesi ni kwamba huyu mama kukimbia hawezi akakimbia eneo kubwa la uwanja. Lakini jamaa ana cover distance kubwa, anashuka chini, anapanda juu na hata goli kafunga yeye. Kwa hiyo utaona uwezo alionao. Na nikwambie Ahly wanamlipa pesa nyingi sana yule jamaa, mshahara wake, kwa sababu huyu jamaa alitakiwa hadi kwenye ligi ya Uingereza huyu. Lakini Ahly wakasema tuna afford, tuna uwezo na manage kumlipa huyu mshahara.
Nimeona wanamfurahia sana wenzake.
Wanampenda kwa sababu jamaa anajituma na mwaga sana jasho.
Pamoja na ile kuna kauli moja wanasema ngozi nyeusi huwa inatengwa, lakini nimeona wana appreciate kila amekifanya, yani wanampongeza kana wanamfurahia kiujumla.
Sana. Yes, Ahly bana wana tabia moja. Mchezaji yote amefanya vizuri, wao waga wana umoja, wanamfurahia kwa nini? Kwa sababu wanapenda timu yao iwe na mafanikio. Na Aliou Dieng ukiangalia kwanza aliondoka, baadaye Ahly wakapambana wakamrudisha. Na siku zote wanaamini kwamba Aliou Dieng akiwepo uwanjani timu inakuwa ina balance sana, ina balance nzuri sana. Na timu inakuwa hairuhusu kushambuliwa kila wakati, timu inakuwa inashambulia zaidi kwa sababu mwamba anakimbia, ana cover distance kubwa, kwa maana ana work rate kubwa sana. Lakini pia ni mchezaji ambaye anajituma, utafikiria amezaliwa pale pale Misri, utafikiria kwamba na yeye ni Mwarabu. Lakini kumbe ni mchezaji kutokea Mali pale kwa kina Diarra, na leo kamfunga Diarra alafu akamfanyia hivi. Kwa hiyo namna ambavyo anamwaga jasho, namna ambavyo anapambana, namna ambavyo anajituma na anakuwa na discipline akiwa anacheza kwenye timu ya Ahly, ndio silaha bora sana ambayo inapelekea yeye awe bora muda wote, lakini pia kuwafanya pia wachezaji wenzake waendelee kumpenda. So to me, Aliou Dieng ataendelea kusumbua kwa sababu kwanza ni kijana mdogo, age yake bado inaruhusu kucheza mpira na bado ana nafasi ya kuendelea kusumbua kwenye ardhi ya pale Misri. Na mimi najua hii Ahly tayari kwenda robo finali. Shughuli inabaki kwa Yanga na FAR Rabat. Mimi JS Kabylie pia naye naona ana nafasi. Lakini shughuli iko kwa Yanga pamoja na FAR Rabat. Ahly tayari shughuli yake. Lakini hili kundi ni kundi la kimtego sana. Mwanzo watu wengi waliamini kwamba pengine Young Africans leo anaweza akachukua. Angechukua angekuwa na pointi 7. Si ndio? Lakini shughuli yake imekataa, ana 5. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni namna ambavyo Yanga anatakiwa kucheza mechi yake dhidi ya FAR Rabat, kumfuata kule. Sababu Yanga mara baada ya mechi anasafiri kesho kutwa, anamfuata FAR Rabat. FAR Rabat mwenyewe ana hasira naye. Kumbuka FAR Rabat alifungwa na Yanga pale New Amani. Kwa FAR Rabat anataka kwenda kujibu. Sasa kwenda kujibu kwake ni kwamba anafanya fanyaje ni kumfunga Yanga na atacheza bila mashabiki.
Sasa leo anacheza na JS Kabylie.